Kila Novemba 29 ya mwaka, msanii wa muziki wa Bongo Fleva Ali Salehe Kiba maarufu kama Alikiba huwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. So katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Alikiba huwa anaitumia katika namna kitofauti, na kama ambavyo tunafahamu sasa hivi mastaa wengi huwa wanatumia katika namna ya kuweza kwenda kusaidia jamii ambayo isiyojiweza, ambayo inahitaji msaada zaidi katika mazingira mbalimbali, na ndivyo ambavyo tunakuwa tunaona mara kadhaa kwa wao wanavyofanya. Lakini this time around Official Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaibeba icon au wanaibeba nembo ya game ya muziki wa Bongo Fleva kutokana na sehemu ya kazi yake ya sanaa ambayo yeye amekuwa anaifanya siku baada ya siku na miaka yote kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva. Sasa leo ninakusogezea mambo 10 ambayo wewe mtazamaji huyajui kabisa kuhusiana na Official Alikiba kwenye muziki wake wa Bongo Fleva, kwa mtazamaji ambao unaendelea kuifuatilia right now kupitia kwenye YouTube. Jambo la kwanza, hivi unajua ama unafahamu kuwa wimbo wa Alikiba Seduce Me alipanga kumshirikisha Ne-Yo kutoka nchini Marekani, lakini pia wimbo wa Mvumo wa Radi alipanga kumshirikisha Fally Ipupa kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadae akabadili maamuzi na kuweza kufanya yeye as yeye na kuweza kutembea kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva mpaka kwenye route ambayo yeye mwenyewe anaonekana kuweza kuifikia. Though kama ulikuwa ufahamu hiyo, nimekufahamisha right now kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Mpapuki na naamini utakuwa umeichukua. Jambo la pili, wimbo wa kwanza wa Alikiba kuwekwa kwenye mtandao wa Vevo ni Aje Remix na sio Seduce Me kama wengi walikuwa wanavyodhani, si ndio? Wimbo huu hapo uliwekwa Februari 16 mwaka 2017. Msanii wa kwanza Tanzania kutumia Vevo ni Gosby ambaye April 28 mwaka 2015 aliweka wimbo wake wa kwanza wa B.M.S kwa maana Baby Making Swag kupitia kwenye mtandao wa Vevo, and after msanii wa pili akawa ni Official Alikiba kwenye track yake ya Aje Remix na sio Seduce Me kama ambavyo watu wengi wanavyofahamu. Though nimekufahamisha pia hii hapa jambo la pili kwenye mambo ambayo inawezekana akawa mambo ya kawaida kwako, lakini sio ya kawaida kwa watu wengine kwa sababu walikuwa hawapati time ya kuweza kuyafahamu. Jambo la tatu, Official Alikiba ndiye ambaye msanii aliyetoa ruhusa kwa star wa muziki wa Bongo Fleva Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz aanze kurekod kwa Bob Junior kwa kuwa alikuwa katika uongozi wa Sharobaro Records kipindi hiko. That's how Official Alikiba akatoa ruhusa ambayo ilikwenda kumbariki Diamond Platnumz katika safari ya mafanikio ambayo leo hii tunayaona akiendelea kuyachaniza zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva. That's how kumekuwepo na maneno mengi sana watu wakizungumza kuhusiana na Diamond pamoja na Alikiba. Hao ni watu ambao wameanza mbali sana. That's how hata Diamond akisema Alikiba ni kaka yake kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva, inabidi watu waweze kuwa wanaelewa katika minajili hiyo ambayo nimeweza kufahamisha wewe kupitia hapa kwenye YouTube. Jambo la nne, ebane, watu wengi wanajua kuwa jina la Kiba ni la ukoo wa kina Alikiba, si ndio? Kitu ambacho si kweli. Jina kamili la Ali Saleh Jentamelana, jina la Kiba lilikuwa jina la utani tu tangu utotoni. Yani Ali by the way alikuwa na jina la utani yani tangu utotoni, yani enzi za makuzi yake anakuwa, unaona watu wakaanza kumbariki, na kuna majina mengi sana ambao watu wanaweza kuwa wanakuwa. Hata wewe mwenyewe inawezekana wakati unakuwa ulikuwa na jina la utani. Swala la kuliendeleza ama kutokuliendeleza nafikiri ndio msingi ambao unawezekana ukawa ulikuwa unatengeneza hoja za kitofauti sana kati ya watu wote wawili, yani baina yangu mimi au na wewe ambao unaendelea kuifuatia right now kupitia hapo kwenye YouTube. Though hilo ni jambo la nne ambalo nimekufahamisha ambalo ulikuwa ulifahamu kuhusiana na Official Alikiba, kwa ambao unaendelea kuitizama right now kupitia hapo kwenye YouTube. Jambo la tano bana, kuna nyimbo nne za Alikiba ambazo zote zimetoka siku ya Ijumaa. Hivi unaelewa vizuri eh? Nyimbo hizo ni pamoja na Mwana. Ilitoka Disemba 19 mwaka 2014. Chekeche Cheketua ilitoka Februari 29 ya mwaka 2015. Seduce Me ilitoka Agosti 25 mwaka 2017 na Mvumo wa Radi ilitoka Mei 11 ya mwaka 2018. Tarehe zote hizo zinasoma siku ya Ijumaa kwenye kalenda. Ukijaribu kurejea kwenye kalenda yako, nafikiri utakuwa umeelewa namna gani ambavyo nitakuwa nimemaanisha katika sehemu ya jambo ambalo linamhusisha Official Alikiba katika mazingira ya yeye kuwasilisha mambo ambayo pengine wewe unaweza ukawa ulikuwa uyafahamu na unaweza kuwa unayafahamu kwa mara ya kwanza kupitia hapa kwenye YouTube.
Alikiba anamtaja AY Ambwene Yesaya kama msanii ambaye amemshawishi kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva. Kama ulikuwa hujui hadi sasa, hawa ndio wasanii wachache kutoka Bongo waliofanya collab na kundi la Sauti Sol kutoka Kenya kabla ya Official Nandy kufanya hivyo kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva. Kwa haya ni sehemu ya mafanikio makubwa sana. That's why leo ukimwona Alikiba anamzungumza AY Ambwene Yesaya, of course huyu ni miongoni mwa wasanii ambao walifungua hata milango ya collaboration kubwa za wasanii kutoka nyumbani Tanzania na wasanii wengine wa nje katika mipaka ya Tanzania. That's how Alikiba anaonekana kumzungumzia AY kama miongoni mwa wasanii ambao waliweza kumpa njia ya kuweza kusogea kwenye game. And by the way, kama haitoshi hivyo, inaonekana kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao anawapa respect ya kiwango cha VIPA kama sio degree ama sio division 1 ya 7 katika mazingira ambayo yanaonekana kumhusisha Official Alikiba pamoja na Ambwene Yesaya maarufu kama AY. So hiyo nimekufahamisha pia kupitia hapa kwenye YouTube. Hilo ni jambo la sita, lakini jambo la saba, wimbo mrefu zaidi kuliko zote kutokea kwa Alikiba ni Nakshi Mrembo ambaye alikuwa ameshirikiana na Hakim 5. Wimbo huu una dakika 5 na sekunde 20 katika record za star huyu wa muziki wa Bongo Fleva kutoka nyumbani Tanzania, Ali Salehe Gentamilan maarufu kama Ali Kiba. Though hiyo Kiba bana sio jina la ukoo, sio jina la ukoo, by the way ni jina la utani tu ambalo Abdu Kiba pia naye akalitumia hivyo hivyo, akatumia kupitia kwenye mwamvuli wa brother wake na kuendelea kuwakilisha kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva. Jambo la nane bana, wimbo wa Alikiba Mvumo wa Radi mwanzoni ulikuwa unaitwa Tupendane. Hivi unaelewa vizuri eh? Pia back vocal zinazosikika katika wimbo huu hapo wameimba watu wawili, ingawa inasikika kama kikundi cha watu fulani. Yaani back vocal ambazo zinasikika kwenye wimbo wa Mvumo wa Radi wa Official Alikiba ni muunganiko wa watu wawili tu. Sasa huo ni utaalamu wa producers ambao namna ambavyo wanakuwa wana switch kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano mzuri. Lakini huwezi amini, yani hiyo ni mchakato ambao umefanywa na watu wawili tu katika kuweza kukamilisha mchakato ambao unaonekana kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva. So hilo ni jambo la nane ambalo ulikuwa ulifahamu kuhusiana na muziki ya msanii na star wa muziki wa Bongo Fleva Ali Saleh Kiba. Jambo la tisa, sign tune ya Pop It In ambayo Alikiba mara nyingi amekuwa akiitumia katika nyimbo zake, alipewa na uongozi wa Raquel wakati wakifanya project ya 18 katika collaboration ambayo of course Alikiba anaendelea kujivunia mpaka kesho kwenye game yake ya muziki wa Bongo Fleva. So Pop It In, so naweza ngasi sijaipatia sana kuitamka, si ndio? Pop In anasemaga hivyo Alikiba, au sio? Yo, Pop It In, Pop It In. Inawezekana mimi sio mtaalamu sana kuitamka, lakini Alikiba anaweza akawa anaitumia sana. So alipewa na uongozi wa Raquel wakati wa project ya 18 wakifanya katika eneo hilo. Na jambo la mwisho na la 10 ambalo tunalitizama hii leo kumhusisha star wa muziki wa Bongo Fleva Alikiba, kwa taarifa yako tu, yani nyimbo zote kali za hip hop unazozisikia Bongo Land nyumbani Tanzania ni wimbo mmoja tu ambao Alikiba amewahi kutamani kufanya remix yake. Wimbo huo ni Dar es Salaam Stand Up ya Chidi Benz La Familia, mtoto wa Ilala, jiji la lawama, jiji la laha na karaha, jiji la maji chumvi, jiji lenye muonekano angavu la Dar es Salaam, kumhusisha Official Alikiba. So tegemea kuja kuona siku moja Alikiba akifanya Dar es Salaam Stand Up as a remix kwenye nyimbo za hip hop kutokea Bongoland hapa nyumbani Tanzania. Huo ni mkusanyiko wa mambo 10 ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusu sawa muziki wa Bongo Fleva, Official Alikiba, Ali Saleh Ginta Milan, au sio eh? Au Jenta Milan. Alikiba maarufu anasimama kwenye stand ya jina hilo, na ina maana ni busara pia kuweza kuyawasilisha. Au ni mambo 10 ambayo sio ya kawaida kuhusu Official Alikiba na muziki wake ambao nimeona busara pia kushare na wewe. Sasa jamaa, tutambariki katika muda wote ambao utakuwa unaendelea kutizama hapa Alikiba wakati anafurahia au anafuatilia mambo yake, atakuwa anaendelea kufurahi zaidi katika mambo ambayo 10 nimeshare na wewe kupitia kwenye YouTube channel. Oya, mimi ni Mpapuki wanangu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na asante kwa wanangu wote ambao mnaendelea kufuatilia hapa hapa kwenye YouTube channel ya Mpapuki.